Mpenzi mtazamaji wa chaneli yetu, hivi ndivyo maafisa biashara wapatao 87 wa mikoa minne, yaani Dar es Salaam, Lindi, Mtwara na Pwani, walivyofunga mafunzo ya siku 5 yaliyoandaliwa na Taasisi ya Usajili na Utoaji wa Leseni BRELA. Baada ya mafunzo hayo, wametembelea eneo la uwekezaji wa viwanda Sinotan Industry Park lililopo eneo la Kwala wilayani Kibaha mkoani Pwani. Tumezungumza na viongozi wa BRELA, injinia wa eneo la uwekezaji pamoja na baadhi ya maafisa biashara. Kama kawaida, kupitia kipindi chetu cha Fahamu Zaidi, tunakufahamisha kwa kirefu jambo lolote, kitu chochote, popote.
BRELA kama wakala ya serikali ina jukumu la usajili wa makampuni na utoaji wa leseni za biashara za daraja A na usajili wa leseni za viwanda. Kama BRELA katika kutekeleza majukumu yake ina jukumu pia la kutoa elimu kwa jamii kwa ajili ya huduma ambazo inazitoa, lakini pia kuwafundisha maafisa biashara na watumishi wengine wa serikali katika utoaji wa huduma kwa jamii ambayo tunaitumikia. Sisi kama BRELA baada ya kugundua kwamba maafisa biashara ndio wapo karibu zaidi na wafanyabiashara na wananchi, tukaona ni muhimu kufanya mafunzo kwa ajili ya kupitia na kujifunza kuhusu sheria ambayo wanasimamia, ambayo ni sheria ya leseni za biashara namba 208. Sheria hii ndio inayojihusisha na utoaji wa leseni zote za biashara nchini, na katika sheria hiyo kuna makundi ya leseni za kundi A ambazo ni biashara za kimataifa na kitaifa, na kundi B ambazo ni biashara zisizo za kitaifa na kimataifa. Kwa hiyo maafisa biashara hawa wapo nchi nzima na wapo karibu na wananchi. Katika kufanya hili katika mwaka huu wa fedha 2021/22 tulijipanga, moja ya kazi ni kufanya mafunzo hayo. Tumeshafanya mafunzo katika mikoa zaidi ya 18 kwa mwaka huu 2021/22.
Gharama ya mradi ni kwa maana ya huu mradi umegawanyika kwa phase mbili. Phase ya kwanza inagharimu dola milioni 150, lakini phase ya pili ama kwa ujumla mradi wote utagharimu dola bilioni 3. Muda wa mradi kwa maana ya phase ya kwanza itaisha baada ya miaka 2 na phase ya pili pia itatumia miaka mingine miwili ambao jumla ya muda wa mradi ni miezi 48 sawa na miaka 4. Okay. Eneo hili ni eneo ambalo hii Sinotan Industrial Park ni eneo ambalo limetengwa kwa ajili ya uwekezaji wa viwanda mbalimbali ambao tunasema idadi ya viwanda ambavyo vitakuwepo hapa ni takriban viwanda 200 vya kuzalisha bidhaa mbalimbali.
BRELA ametuandalia mafunzo ya kuhusu sheria na kanuni za leseni za biashara, lakini kama haitoshi vile wametuleta katika eneo la Sino Kibaha ambao patajengwa viwanda vya kisasa na one stop center ambayo itakuwa inahudumia wafanyabiashara, watu wenye viwanda wote wakati mmoja, yani kwamba kila taasisi ya serikali itakuwa katika sehemu moja. Kwa hiyo kwa mafunzo haya ambayo BRELA ametuletea yametusaidia sana, na vile vile huko tunaporudi kwenye halmashauri zetu tatusaidia kupractice na kuwahudumia wananchi kwa ubora zaidi.
Tuko hapa kwa ajili ya mafunzo ambayo ametuandalia BRELA. Tuko maafisa biashara wa mikoa minne, mkoa wa Mtwara, mkoa wa Lindi, mkoa wa Pwani na mkoa wa Dar es Salaam. Tunawashukuru sana BRELA kwa mafunzo haya, kwa kutujengea uwezo sisi maafisa biashara, kwa maana imekuwa fursa kwetu kutubadilisha na kutufanya tufanye kazi zetu katika ubora zaidi. Katika mafunzo haya tuliopewa, tumefundishwa sheria, kanuni mbalimbali za leseni za biashara. Pia tumepata fursa ya kubadilishana mawazo kwa sisi maafisa biashara. Pia tulikuwa na viongozi kutoka watu wa wizara, watu wa BRELA wenyewe, pia TAMISEMI. Kwetu ni kitu kizuri, na pamoja na mafunzo hayo pia BRELA wametuleta eneo la Kwala Kibaha, ambapo hapa kuna mradi wa viwanda, kuna Sino Industrial Area, sehemu ambapo kuna fursa nyingi sana za uwekezaji. Tumeambiwa hapa vinakadiriwa kujengwa viwanda takriban 200, kitu ambacho ni kizuri kwetu sisi maafisa biashara, kwa maana tunaona fursa mbalimbali za uwekezaji. Pia tukitoka hapa ni kazi yetu sasa sisi maafisa biashara kwenda kutangaza hizi fursa zilizopo kwa ajili kwa wafanyabiashara na wawekezaji, ili tuzidi kukuza uchumi na pato la taifa letu.
Ili uweze kuwa wa kwanza kufahamishwa zaidi, tafadhali bonyeza alama ya subscribe hapo chini, pia like, share na kukomenti. Kutoka Kibaha mkoani Pwani, mimi ni Michael Erasto.